Nchi za Magharibi hazipendezwi na mazungumzo juu ya suluhu la amani nchini Ukraine kwa sababu zina nia ya kupata pesa nyingi iwezekanavyo kwa eneo lake la kijeshi na viwanda. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev ameviambia vyombo vya habari. Anasema makisio yao ya kufikia wakati umefika wa kuja kwenye meza mazungumzo na kuanza mazungumzo ya amani yanaonyesha tu jinsi walivyo wajanja. Hawataki haya hata kidogo, wanataka kuendeleza harakati za kijeshi ili kupata pesa kwa ajili yao, yani budget, Medvedev alisema wakati wa ziara ya mkutano wa jeshi 2023. Alikumbuka kwamba askari wa Urusi walifanikiwa sana katika kuchoma vifaa vilivyotolewa na Magharibi na wangeendelea kufanya hivyo kinyume na hali ya nyuma ya hasara. Magharibi mara kwa mara huanza tena uvumi kwamba ni muhimu kurudi kwenye meza mazungumzo ili kupata maelewano, Medvedev alisema. Anaendelea kusema, lakini tunapaswa kuzingatia kwamba hii ni sehemu tu ya hadithi, wakati sehemu nyingine ni tata ya kijeshi na viwanda ya Marekani na ile ya Ulaya pia wanapata pesa kwa hili, na hii ni njia ya kufanya hivyo, kupata faida kubwa kwa kusambaza vifaa vyao kwa Ukraine. Wanapata pesa katika vita hivi. Wakati wa ziara yake kwenye maonyesho ya silaha zilizokamatwa na vikosi vya Urusi wakati wa operation maalum, aliangalia mfumo wa kurusha maguruneti mengi ya Magharibi, mifumo ya kuzuia vifaru na silaha ndogo. Pia alionyeshwa mfumo wa silaha wa M777 uliotengenezwa Marekani, magari ya kivita ya Hama na vifaa vya mawasiliano vya Magharibi. Kwingineko, shirika la kijasusi la Uingereza la Mi-6 limetayarisha kikosi cha hujuma kinachojumuisha wanamgambo 100 kutoka makundi ya kitaifa ya Ukraine kwa ajili ya operation katika ardhi ya Afrika, chanzo cha kijeshi na kidiplomasia kimesema. Kwa mujibu wa habari zilizothibitishwa na vyanzo kadhaa, huduma maalum ya Uingereza Mi-6 imeunda na kuandaa kwa ajili ya kupelekwa katika bara la kusini kikosi cha hujuma na mauaji kinachojumuisha wanachama wa kitaifa wa Ukraine na makundi ya Nazi mamboleo katika jaribio la kuzuia ushirikiano kati ya nchi za Afrika na Urusi, chanzo kilisema. Kulingana na chanzo, serikali ya Kiev iliipa huduma ya usalama wa kitaifa ya SBU, huduma ya ujasusi ya kijeshi ya GUR na Wizara ya Ulinzi mnamo Julai kusaidia Mi-6 na SAS kuchagua wanamgambo 100 kutoka kwa vikundi vya kitaifa vya Ukraine wenye uzoefu mkubwa wa mapigano upande wa mashariki. Anasema kazi ya kikosi cha Ukraine kilichoundwa na huduma maalum za Uingereza itakuwa kufanya hujuma kwenye vituo vya miundombinu barani Afrika na kuwaua viongozi wa Afrika kwa kuangalia ushirikiano na Urusi. Luteni Kanali wa GUR, kurugenzi kuu ya ujasusi wa Wizara ya Ulinzi ya Ukraine, V. Prashchuk, aliteuliwa kuwa kamanda wa kikosi cha wakata wa Ukraine, kiliongeza chanzo hicho. Vital Prashchuk alizaliwa katika mkoa wa Vinnytsia wa Ukraine mwaka 1980. Alishiriki katika uhasama kwenye mkoa wa Donetsk na Lugansk mwaka 2014-16 kama kamanda wa kikosi cha hujuma na upelelezi. Mnamo mwaka 2015 Prashchuk aliandikishwa kwenye kituo cha 73 cha operesheni za baharini na alikuwa mwanachama wa huduma ya kurugenzi kuu ya ujasusi ya Wizara ya Ulinzi ya Ukraine hadi 2017. Hata hivyo, alishiriki kwenye shughuli za pamoja za GUR na ujasusi wa Uingereza nchini Zimbabwe. Kwingineko, kauli ya hivi majuzi ya Stian Jensen, afisa mkuu wa NATO, ambaye alisema kuwa Ukraine inaweza kuwa mwanachama wa NATO badala ya kuachana na madai ya maeneo ambayo inakataa kuyatambua kuwa ni ya Urusi, inaonyesha kuna shaka miongoni mwa washirika wa Ukraine kwamba mashambulizi yake yanayoendelea yatafanikiwa. Mwandishi wa habari Gian Rossini ameandika kwenye gazeti la Italia tu Fatto Quotidiano. Kauli zinazokinzana kutoka kwa washirika wa Kiev kuhusu mashambulizi ya Ukraine zimetolewa kwa wiki kadhaa, lakini matamshi ya Jensen, mkuu wa wafanyakazi wa katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg, yalikuwa ni ushuhuda kwamba mashaka juu ya mashambulizi ya Ukraine sasa yameingia hata katika uongozi wa juu wa NATO. Maneno ya Jensen, ambayo muungano huo uliharakisha kudhoofisha baada ya ghasia za kidiplomasia kutoka kwa serikali ya Ukraine, yanathibitisha tu shaka ambayo imekuwa ikizunguka kwa muda kati ya waangalizi. Je, washirika wanaamini kweli ushindi wa mwisho wa Kiev? Mwandishi wa habari alisema. Ukosefu wa maendeleo katika uwanja wa vita ambao umeshuhudiwa kwa miezi kadhaa unaashiria ukweli wa mashambulizi ambayo yanajitahidi kuharakisha, Rosin alisema, na alipendekeza hii labda ni sababu pia ya kuongezeka kwa mashambulizi ya Ukraine katika mpaka wa Urusi. Gazeti la Norway VG hapo awali lilimnukuu Jensen akisema Ukraine inaweza kujiunga na NATO badala ya kuyaachia maeneo ambayo inakataa kuyatambua kwa ya Urusi. Afisa huyo wa NATO alinukuu matamshi awali ya katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg kwamba Ukraine inapaswa kuamua yenyewe ni lini na chini ya masharti gani inataka kujadiliana. Alipoulizwa kama NATO inaamini kwamba Ukraine inapaswa kuacha eneo kwa ajili ya amani na Urusi na wanachama baadaye wa NATO, Jensen alijibu kwamba Majadiliano kuhusu hali baada ya vita tayari yalikuwa yanaendelea na suala la makabiliano ya maeneo limetolewa na wengine. Jensen alisema kumaanisha hiyo ndiyo njia ya mbele, lakini hiyo inaweza kuwa suluhu. Hata hivyo, baadaye alisema kwamba maneno yake yalikuwa sehemu ya mjadala mpana zaidi kuhusu hali zinazowezekana kwa mustakabali wa Ukraine na kwamba hakupaswa kusema alichosema kwani haikuwa sawa. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin alisema kwenye mahojiano mapema kwamba kusuluhishwa kwa mzozo huo kulihitaji uthibitisho wa msingi wa awali wa uhuru wa Ukraine, hali yake ya kutoegemea upande wowote, isiyofungamana na upande wowote na kutokuwa na nyuklia. Alisema uhalisia mpya wa eneo pia unapaswa kutambuliwa na juhudi lazima zifanywe ili kuhakikisha kuwa Ukraine inaondolewa kijeshi, inaondolewa wanazi na kuheshimiwa haki za watu wake wanaozungumza Kirusi na makabila madogo kwa mujibu wa matakwa ya sheria za kimataifa. Kwingineko, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza wanajeshi wapatao 400 kwenye eneo la Kherson kuanzia Agosti 1 hadi 15, wakiwemo hadi askari 100 wakati wa majaribio ya kuvuka mto Dnieper. Kaimu gavana mkuu wa Kherson Vladimir Saldo anasema, nikimnukuu, anasema utawala wa Kiev unaendelea kutupa wafanyakazi wake kwenye nafasi zetu katika mkoa wa Kherson kwa ajili ya kuwachinja. Kwa mujibu wa taarifa rasmi, kuanzia Agosti 1 hadi Agosti 5 kwenye eneo la Kherson, hasara za adui katika wafanyakazi zilifikia wapiganaji 400 na hadi 100 ya wao ilifikia wapiganaji 400. Saldo aliongeza kuwa vikosi vya Urusi vimeharibu pia mitambo ya Howitzer 18, ikiwa ni pamoja na mitambo ya M777 iliyotengenezwa na Marekani, mifumo mitatu ya silaha zinazojiendesha zenyewe Grand MLRS 1, mifumo mitatu ya makombora ya kujiendesha yenyewe ya kigeni na magari takriban zaidi ya 30 na ghala la risasi, huku pia mashambulizi mbalimbali yakizuiwa. Sasa tutazame yale ambayo vyombo mbalimbali vya habari duniani inazungumza juu ya kile kinachoendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kiev inataka vikwazo zaidi vya magharibi kuzima sekta ya ulinzi ya Urusi. Gazeti la Nezavisimaya inasema Kiev inataka vikwazo zaidi vya magharibi kuzima sekta ya ulinzi ya Urusi. Wakati kongamano la kimataifa la kijeshi na kiufundi la jeshi kwa mwaka 2023 linapofanyika nje kidogo ya Moscow, likileta pamoja wajumbe kutoka nchi 70, jeshi la Urusi linaonyesha uwezo wa silaha za ndani kwa vitendo katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi. Andrei Yermak, mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine, alisema baada ya shambulio lingine la kombora la Urusi kwamba ni ukumbusho kwetu na washirika wetu kwamba vikwazo zaidi vinahitajika ili kuzima tasnia ya ulinzi ya Urusi, gazeti la Nezavisimaya limebainisha. Vile vile nikinukuu kupitia gazeti hilo linasema Urusi inaonyesha uwezo wake katika masuala ya ulinzi na ushirikiano wa kiulinzi kwenye kongamano la jeshi 2023, alisema Luteni Jenerali mstaafu Yuri Nekachev, mtaalamu wa kijeshi. Anaendelea kusema mfano mmoja wa hili ni mawasiliano kati ya maafisa wetu wakuu wa kijeshi na viongozi wa sekta ya ulinzi kutoka nchi za Asia Mashariki, Afrika na Amerika Kusini, ikiwa ni pamoja na China, mshirika mkuu wa Russia katika uwanja wa ushirikiano wa ulinzi. Wakati huo huo, kwa maneno ya Nekachev, shughuli za Urusi zinazohusiana na uhusiano wa kiulinzi na ushirikiano zinapaswa kulenga sio tu kudumisha mazungumzo ya kisiasa na kukuza uuzaji wa silaha na zana za kijeshi, lakini pia kupata teknolojia za hali ya juu na uboreshaji wa bidhaa za kijeshi kutoka kwa washirika wake, ambayo inaweza kusaidia kuinua uwezo wa kupambana na askari katika eneo maalum la operation. Hadi sasa bado haijajulikana jinsi China inaisaidia Urusi katika suala hili na kama kuna msaada wowote. Ukraine ikiungwa mkono na Marekani na nchi zingine za NATO inaendelea kuitisha vikao, kuandaa mikutano hasa ndani ya mfumo wa Ramstein na kupanua uhusiano katika jitihada za kuimarisha majeshi yake. Hii ndio sababu Kiev bado ina uwezo wa kutosha wa kijeshi kuendelea na majaribio yake ya kufanya operation za kukera, Nekachev alisema. Kulingana na mtaalamu huyo, hadi sasa hakuna dalili zozote za kukomesha shughuli za kijeshi, huku nchi za magharibi zikichangia kurefusha mzozo huo kwa kuendelea kusambaza silaha kwa Kiev. Urusi inahitaji usaidizi wa kijeshi na kiufundi ili kuweza kuendelea kuzima mashambulizi ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine. Washirika wetu katika shirika la ushirikiano la Shanghai na shirika la mkataba wa usalama pamoja ndio washirika wakuu ambao wanaweza kutoa, Nekachev alihitimisha. Vile vile gazeti hilo hilo la Nezavisimaya linasema Urusi itakabiliana na ushindani ikielekea mwezini. Mbio za mwezi za Agosti 2023 kati ya Urusi na India kwa kiasi kikubwa ni matokeo ya bahati mbaya, walakini malengo sawa na eneo lililotengwa la kutua kwa misheni ya mwezi hutoa sababu ya kulinganisha miradi ya mwezi wa Urusi na India, Nezavisimaya limeandika.